Mama K, Mama Kijacho, ambaye hivi karibuni kwa uwezo Allah akimjalia akajifungua salama, atakuwa ni mzazi mwenzake na Diamond Platnumz, ambaye atampatia Diamond Platnumz mtoto wa nne. Kama ambavyo unafahamu, Diamond Platnumz kwa sasa hivi ana watoto watatu ambaye ni Princess Tiffah, Prince Nillan pamoja na Dylan, lakini atakapoongezeka huyo ambaye hatujui mpaka sasa ataweza kuitwa jina gani, kwa sababu kuna siku baba yake alituuliza kwamba mnaonaje, hebu mnichagulie jina la mtoto wangu nimuite nani? Kwa hiyo mpaka leo haijajulikana rasmi ataitwa nani, lakini kwa haraka haraka tunafahamu kwamba atakuwa ni mtoto wa kiume kwa mujibu wa Diamond Platnumz na Tanasha ambavyo alitufahamisha siku ile tarehe 7 mwezi wa 7 kwenye ile birthday party, akasema kwamba Mwenyezi Mungu amewajalia, wameshachungulia, wameona mtoto atakuwa ni wa kiume. Kwa atakuwa na watoto watatu wa kiume na mmoja wa kike ambaye ni Princess Tiffah peke yake, malikia mwenyewe kwenye himaya ya baba yake, mtoto wa Simba. By the way, ni mtoto ambaye anaonekana anapendwa sana baba yake kuliko watu wengine. Sijui kwa nini anampenda sana Tiffah mpaka watu wanajiuliza kwa nini, lakini unaweza uka relate na katika familia ambayo unatoka. Asilimia kubwa watoto wa kwanza waga wanakuwa wanapendwa sana na wazazi wao. Hasa mtoto wa kike anakuwa na mapenzi sana na baba, afu mtoto wa kiume ana mapenzi sana na mama. Yaweza kuwa labda sababu ni hiyo. Sasa Tanasha, kama ambavyo unafahamu, ule mwezi wa 7 tulifahamishwa ujauzito ulikuwa na miezi 7. Nao tuko mwezi wa 8, it means kwamba ujauzito una miezi 8 na amesaliwa na mwezi mmoja ili kuweza kukamilisha ile miezi 9 na kuweza kujifungua, na tunamwombea ajifungue salama. Sasa kuna baadhi ya picha ambazo amepiga zimeweza kuleta mkanganyiko huku katika mitandao ya kijamii. Watu wengine wakasema kwamba mbona hujapendeza, wengine wakasema kwamba kupiga kwako picha sio kwamba kutakufanya Simba hawezi kukaa na wewe milele. Alipiga Zari, akapiga Hamisa, lakini watu wamezalishwa na wameachwa. Je, wewe utaweza kudumu na Simba? Hilo ni swali ambalo watu wamekuwa wanajiuliza, lakini tukienda mbele tukirudi nyuma, jamani, zile ni picha tu, si unajua hivi utamzuia mtu kupiga picha? Na swala hili la picha si geni, sio tu eti labda wanafanya nje. Tanzania wamefanya watu wengi sana, tunawaona zile wanaziita zile za maternity photoshoot zile, unakuta mtu anaelekea kujifungua. Na kama unakumbuka Diamond Platnumz katika baadhi ya interview zake amesema kwamba watafanya baby shower, na anasema itakuwa kubwa tu baby shower. Baby shower kwa wale ambao labda wafahamu, unakuta labda mtu anapokuwa anaelekea kujifungua anafanya sherehe, wanahudhuria marafiki zake. Let's say kwa huyu ameshajua labda mtoto atakuwa ni wa kiume, wale wageni waalikwa wanampelekea zawadi. Unaangalia sasa kwamba si anajifungua mtoto wa kiume, mimi nimpelekee ki t-shirt, nimpelekee kiatu, kiraba cha mtoto wa kiume. Yani kulingana na mtu ambaye amekwambia kwamba mimi nitajifungua mtoto wa kiume, unampelekea zawadi za mtoto wa kiume, na kama atajifungua mtoto wa kike unampelekea zawadi. Ndio maana siku hizi asilimia kubwa wale watu ambao wanafanya baby shower wanakuwa wameshatazama kwamba atajifungua mtoto gani. Unaenda pale kwenye ultrasound, anatazama, anajua kwamba kumbe nitajifungua mtoto wa kiume, basi nafanya baby shower, mniletee zawadi za mtoto wa kiume. Unaona? Kwa hiyo siku hizi imekuwa ni kawaida sana jambo kama hili kwa hapa Tanzania kuona mtu anafanya baby shower. Yaani ni kawaida sana, ni simple, si tu kwa mastaa, hata watu wale wengine ambao sio mastaa tunazunguka huko kwenye mitandao tunawaona wanafanya jambo la kawaida. Na hili jambo la picha ni jambo ambalo tunaweza tukasema limekuwa la kawaida, inategemea sasa watu wengine wamelichukuliaje au zile picha zimepigwa labda ni utupu kiasi gani. Nakumbuka Faiza Ali, yeye alipiga picha zilikuwa ni za utupu kabisa mpaka watu wakasema hapana, Faiza amezingua. Sababu za Faiza alikuwa amechora hapa, ameaziba maziwa huku, yani ni kama vile mtu awe uchi afu azibe sehemu ya mbele na sehemu ya maziwa. Wengine wakawa wanamsema sana. Tuliona pia picha za Fahyvanny ambaye ni mke wa Rayvanny. Tuliona pia picha za Esha Buheti ambaye alifanya kiutofauti kabisa. Esha alivaa stara kabisa, yani alivaa magauni marefu kabisa akafanya photoshoot. Lakini mke wa Alikiba watu wanasema mbona yeye hajawahi kufanya photoshoot mpaka ujauzito amejifungua. Unajua muda mwingine tuangalie pia na huyo mtu ni nani. Alikiba ni mtu fulani ambaye maisha yake yako private sana, si ndio? Lakini si mtu ambaye kila ambacho anafanya anaposti. That's why hata mke wake labda hata kama alizipiga hajaziposti. Alafu ukiangalia ni mwanamke fulani ambaye anavaa stara, anajistiri. That's why tunaweza tukasema kwamba hatujaona mpaka leo zile photoshoot zake ambazo alifanya kipindi akiwa na ujauzito. Umeona? Lakini watu wengi sana ambao wamekuwa wakifanya hivi na tunaona picha zao. Tulimuona Aika na Vikenzo pia aliposti picha zake. Unaona Zari mwenyewe huyo ambao watu wanasema amewahi kuposti picha zake. Hamisa pia amewahi kuposti picha zake. Kwa hiyo limekuwa ni kama jambo la kawaida kuona mtu kwamba anafanya zile photoshoot akiwa na mjamzito, na unakuta wengi wao wanakuwa wanaonyesha yale matumbo nje. Kwa hiyo hizi za Tanasha zimekuja kama vile Kuwafanya watu wakashangaa wakasema, ah, huyu naye wenzake wamefanya wapi lakini wameachwa. Unajifanya kufanya photoshoot labda ndo Diamond Platnumz atakupenda, sijui nini na nini. Kila mtu amekuwa akicomment kivyake, lakini kupitia Instagram page yake aliposti picha na kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumshukuru pia Diamond Platnumz kwa ujauzito ambao amempatia. Ukiangalia namna gani watu kama wanachukia hivyo, wanasema mnaringa tu, utaachwa, wenzako waliachwa. Comment ambazo zimekuwa nyingi sana kusema kwamba utaachwa, kwani wewe ni nani, utaachwa, kwani wewe ni nani. Lakini twende mbele, turudi nyuma, kuna kitu ambacho leo kukizungumza Tazari, akasema watu wanabadilika. Huwezi kumwekea Diamond Platnumz nukta kwamba yani ndo maisha yake yote yatakuwa hapo, ndo maisha yake yote yani atakuwaga hivyo. Yaweza kuwa labda atakuja kubadilika huko baadaye, lakini kila mtu amekuwa akisema kwa upande wake kwamba utaachwa, utafanya nini. Yani ni story ambazo zinakuwa zinaendelea katika mitandao, lakini hatuwezi kujua kwa sababu kwa mujibu wa Diamond Platnumz alisema Tanasha ni mwanamke ambaye amemfanya ametulia tuli kama maji ya mtungi, na akasema kwamba hatarajii kuja kuwa na mwanamke mwingine huko mbele zaidi ya Tanasha. Kwa Tanasha atakishazaa atakuwa ni mke wake wa maisha, na kama ambavyo unafahamu katika imani ya dini ya Kiislamu huwezi kuruhusiwa mwanamke kufunga ndoa ukiwa mjamzito. Yaweza kuwa labda pia ni sababu ambayo ilimfanya Diamond Platnumz amechelewa kufunga ndoa na Tanasha, au kuna sababu zao tu zingine. Maybe anasubiri atakapojifungua basi wakafunge ndoa, kwa sababu tayari hata dini itakuwa imemruhusu. Lakini tukumbuke kwamba Diamond Platnumz ni Muislam, lakini Tanasha si Muislam, ni Mkristo. Kwa hiyo hatujui hata hiyo ndoa itafungwa ya msikitini, labda Tanasha ataweza kuwa Muislam lakini Diamond ataweza kuwa Mkristo, ingawa katika taarifa ambazo tumewahi kuzipata na kukuletea huko nyuma, familia ya Diamond Platnumz imekataa kabisa Diamond kuja kuwa Mkristo, unaona eh? Kwa hiyo Tanasha labda kama ndo ataweza kumfuata mwanaume hapo sawa, au ataweza kufunga ile ndoa ya wanasema ndoa ya kinini, ya kimila let's say, au ndoa ya kwa mkuu wa mkoa, ndoa ya kiserikali, mnaenda pale mkubali kumuoa fulani, mtaishi hivi na hivi hivi na hivi, haina haja ya kuwepo shehe wala padri, sijui mashemasi, sijui maulama, sijui nani nani, haina haja ya kuwepo katika sehemu kama hiyo. Kwa hiyo unakuta mara nyingi zinakuwa ni zile za kwa mkuu wa mkoa. The same kama kuna ndoa tule kuona ya Ben Kinyaia, eh? Yes, kama ile ya Ben Kinyaia, ingawa Ben waga anaifumba fumba anasema ni lini niliwaambia nimeoa, lakini picha zake zile trend na kuonekana kwamba amemuoa yule mama mtu mzima ambaye walifunga ndoa kwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo ukifuatilia hivi unaona hivyo. Kuna video nyingine ambayo inamuonyesha Tanasha akiwa kwa bwana mmoja ambaye ni muuzaji wa nywele bandia, anakwenda kwa jina la Aristote, kama ambavyo unamfahamu, muuzaji wa mawigi, sijui hizo rasta nini na nini, miongoni mwa watu ambao wanafanya vizuri sana katika soko hilo la kuwapendezesha kina dada, Aristote kutoka pale jijini Dar es Salaam. Sasa ameonekana akiwa na Tanasha kwenye video moja. Unafahamu kwamba Aristote mtu akienda saloni kwake hawezi kutoka mweupe, lazima atoke mzito yani. Yaani lazima akurekodi video. Tena kama wale wanawake wenye makalio makubwa unakuta hadi wanacheza, nakwambia kama ni wimbo mpya umetoka lazima wacheze, anakuambia Aristote, Aristote mzee wa kuwakarisha vikao. Kwa kuna video ambayo alikuwa na Tanasha wanapiga story, Tanasha akaweza kusema kwamba atafanya baby shower. Kwa hiyo kitu ambacho ameweza kutoa late kwamba atafanya baby shower. Tazama hiyo video namna ambavyo Aristote alikuwa na Tanasha wakijishaua wenyewe.
Tanasha.
Dutch.
Tanasha umefurahi?
Merci. Sana sana.
Eh?
I'm very happy.
Na mimi nimefurahi, umekuja umeingia kwenye VIP room. Umeenjoy.
VIP room.
Umeenjoy, umetengeneza nywele sehemu tulivu. Ah? Jamani, Tanasha, mbona sasa tumbo lako sio kubwa kama matumbo tuliyozoea ya dada zetu, unakuta bonge la tumbo. Lakini bado miezi mingi eh? Umoja tu. Aristote mzee wa vikao. Ah, tunamsubiri kwa hamu hiyo jamani, lakini hajachoka kabisa.
Baby shower loading.
Eh?
Huh? Bientôt le baby shower.
Eh?
Mm-hmm.
Aristote atakuwepo kwenye sherehe.
Bien sûr. Of course, of course.
Eh?
Lazima.
Hapo inaitwa nitafute moka moka kali nisiwekewe vidwara tena.
Tena ukifuatilia ukiwa ni mtu mwembamba, hata watu wanaweza wasigundue mpaka unaelekea kujifungua. Unakuta ujauzito mwingine unaweza ukakimbilia kwenye maziwa, mwingine ukakimbilia kwenye makalio, kwenye maipsi ukawa nao makubwa, hata usikimbilie tumboni. Unaona? Kwa hiyo Watanasha ni kama vile ulikimbilia kwenye maziwa. That's why watu wengi sana waliwahi kumgundua baada ya kuona maziwa yake yamejaa mwanzoni kabisa, lakini tumbo lake limekuwa ni la kawaida sana, na ni kulingana labda na mwili alionao, kwa sababu unafahamu Tanasha hana mwili mkubwa. Kwa hiyo ni watu wamekuwa wakimtukana, wengine wanasema anawakalia uchi na tumbo lake akiwa mjamzito, wengine wanasema tumbo limempendeza. Sijajua kwa upande wako unaona vipi na hizo picha ambazo amepiga. Dropisha comment zako alafu mimi nitapita nazo. Mimi naitwa Fatma, waweza pia kutufuatilia kupitia Instagram page yetu tunatumia Fatma Sinda. Karibu comment, ku like na kushare kwa story mbalimbali. Nikutakie Eid njema, Eid Mubarak, Eid al-Adha Mubarak. Kwa heri.